Kibiriti TV.
Kufuatia mvua hizo nyingi sasa, barabara zetu zimekatika. Tunaiona Liwale kwenda Kimambi katikati kumekatika, lakini hapa nyuma pia kulikatika. Niwahakikishie mainjinia wetu wako kazini muda wote kuhakikisha wanarekebisha barabara hizo pale mahali ambako hapapitiki paweze kupitika. Lakini kwa hali tulionayo ya mvua sasa, hawana uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa, kwa sababu wakipitisha greda tu hiyo njia haipitiki, ndio mvua itakwangua kabisa, kutabaki mto. Kwa hiyo niwaombe tuwe wavumilivu wakati huu. Ninawaomba tuwe wavumilivu wakati huu na wananchi watuvumilie. Tutaendelea kurekebisha maeneo yale yote yanayofaa kurekebisha ili muda wote kuweze kupitika kwa barabara tulizonazo. Wakati jua likitoka sasa na fedha, tukipata fedha ile ya dharura, tuanze kutengeneza hizo barabara kwa kiwango kinachotakiwa. Nyinyi wote ni mashahidi. Barabara kutoka Nangurukuru mpaka Nachingwea ilikuwa kama lami, sio? Inapitika bila shida. Nina uhakika mvua zikikatika tunarudi kwenye standard ile ile. Na mvua haiharibu barabara za udongo tu, mpaka barabara za lami zinaharibika. Lakini tunaendelea kusimamia matengenezo yote yafanyike kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, wanaweza kusafiri wakati wote. Yako maeneo sasa yanakatika na maji yanakuwa ni mengi sana kwamba hawawezi kufanya chochote, lakini wanajitahidi. Hivi ninavyozungumza, barabara zote kuna wahandisi wapo kuhakikisha kwamba kila kunapotokea changamoto panarekebishika.
Kibiriti TV.